Kupanda kwa maji ya Ziwa Tanganyika kulianza polepole katika siku zilizopita, lakini kwa siku za hivi sasa yamekuwa yakiongezeka kwa kasi na kufikia kwenye makazi ya watu na kuacha maelfu ya watu kukimbia makazi yao kwenda maeneo mengine kujisitiri.
Mpaka leo hatuna msaada, tunaishi maisha ya kuteseka sana, tunaenda na panga panga kwa manyumba za watu na hivi pesa zote haziko. Maki tunakuwa na hangaika sana, tunakuwa natia hata mahema nafasi ya kulala. Tunaona mtu nyumba inavunjika na mlomba unatia hema, ndio tunakuwa naishi maisha yetu.
Mzee Isanganino Nguo Moja Bazile anasema kushangazwa na hali hii na amekuwa akiishi maisha ya kupambana na maji kila siku. Kutokana na maisha kuwa duni, ameamua kukaa ndani ya nyumba yake inayozungukwa na maji.
Tanganyika lipanda, badala ya Tanganyika kupanda, nyumba zote zikaingia maji. Mpaka leo tunaishi bila mahali pa kukaa. Yaani tuna kila wakati kazi ya kusengoa maji usiku mchana, na sijaona tangia mimi kuzaliwa, nami nakuwa na miaka 68 sikuona Tanganyika na jinsi hivi anavyopanda. Kwa hiyo tunasirika sana, hata maji yanatuletea magonjwa na kadhalika. Oneni jinsi hali ilivyo hapa, ndio makao manake nahangaika.
Meya wa mji wa Baraka Bi Emerite Tabisha Mungelwa anasema kuwa licha ya maji kupanda na kuleta maafa, lazima watu wazingatie sheria na kanuni za ujenzi.
Kwa wahanga wa mafuriko wa maji ya Tanganyika tuliweza kupata wahanga wengi na tumewapatia pole kwanza, na lakini ambayo tunaona ya kwamba nyumba nyingi hazikuheshimu sheria. Sheria ya Kongo inasema ya kwamba mtu aweze akajenge kwenye mita 50 ya mwanzo ya maji ya Tanganyika, lakini sheria hiyo wengi wameipuuza na nyumba hizo zote zimemezewa wakati maji yanapanda. Tumepana msaada wetu ilikuwa kupiga rambirambi, kuandika zile nyumba ambazo zimeharibika, na pia na tumewapa karatasi ya kusema wale ambao wana nafasi zingine ambazo wanaweza kujenga ambao tunakuta ni wahanga sana, tumewapatia karatasi ya kujenga kwa bure.
Ziwa Tanganyika ni ziwa la pili kwa ukubwa barani Africa, na wataalamu wanasema kuwa kina cha maji yake kimekuwa kikiongezeka kwa kasi kutokana na badiliko la hali ya hewa, huku nchi ya Burundi, Tanzania, DRC na Zambia zikiwa zimeathirika na kuongezeka kwa maji haya. Kutoka Baraka, mashariki mwa DRC, mimi ni Byobe Malenga, VOA News.